Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa chumvi ya mawe. Nimekuja mpaka Makumbusho kukutana na mwanachama nguli, shabiki wa Young Africans, Mwalimu Yanga. Bwana, tuko maeneo ya Makumbusho stendi ambapo ni opposite na ofisini kwake, lakini tumekuja bwana kuzungumza kupata busara zake kuelekea mchezo wa kimataifa wa Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan, lakini wakicheza kule Mauritania raundi hii. Mwalimu, shwari?
Shwari shwari sana.
Kama kawa.
Unaendeleaje mwanangu?
Fresh.
Uko bomba?
Niko bomba.
Ah, kwa leo Ijumaa.
Mambo safi.
Ijumaa mwanangu, simuona?
Ah, Ijumaa tunataka kiweekend tena.
Mzinze bwana.
Bwana. Vipi bwana?
Niambie ndugu yangu.
Fresh.
Ah, fresh mwanangu.
Tuanzie Young Africans kwanza, ndiyo timu ambayo kwa hapa Tanzania katika mashindano ya kimataifa imeongoza kwa ball position, yani kumiliki mpira zaidi kutokea Tanzania, lakini imezidi baadhi ya timu hadi Al Ahly. Kwanza tunaanzaje kabla tujaenda kuangalia mchezo wa Al Hilal?
Kwanza kwa kipekee ni lazima tumpe credit kazi anayofanya Ramovic, na baada ya kupata zile takwimu kutoka kwa CAF wenyewe wenye mpira wao kuonesha Yanga ndio timu ya pili kwa kumiliki mpira ball possession kuliko nyuma ya Mamelodi. Hizi ni takwimu ambazo zimekuja takwimu karibia nne ndani ya wiki hii nzima. Takwimu ya kwanza ilionyesha kama Yanga ndio timu ambayo ilishinda mechi nyingi zaidi, nafasi ya pili barani Afrika, nyuma National. Baadaye ikaja takwimu nyingine, Yanga ilifunga magoli mengi zaidi nyuma ya Pyramid, ikopo nafasi ya tatu. Takwimu ya tatu ikaja ni ya jana kuonesha Yanga inamiliki mpira asilimia 58.3 barani Afrika. Yaani ukitaja timu kubwa mbili zinazoburudisha Afrika unataja Mamelodi, inafuata Yanga Sports Club. National na ukubwa wake wako nafasi ya tano, wanamiliki mpira asilimia 53. Kwa wamezidiwa zaidi ya asilimia 5 na Yanga Sports Club. Ambao mimi jana nilikuwa namwambia ndugu yangu Wilson Huruma, nilikuwa namwambia kuwa Yanga ndio timu pekee ambayo kwa sasa hivi inaburudisha Afrika kwa sababu ndio imemiliki mpira na watu wa mpira wanapenda timu ambayo ina possess mpira zaidi. Kwa na tafsiri duniani kokote, ili ushinde mechi nyingi, jambo la kwanza hakikisha una possess mpira zaidi, ili maana yake unatengeneza matokeo. Hiyo ndio sifa ya kuwa timu bora. Leo naambiwa Real Madrid jinsi inavyotawala Ulaya sio kwa sababu tu inashinda mechi. Jambo la kwanza kubwa, kwanza kupossess mpira afu baadaye unapata matokeo. Ukiona kocha anakuja ndani ya mwezi mmoja timu inashika nafasi ya pili kwa kupossess mpira nyuma National nafasi ya tano, ujue huyo maana yake ni kocha. Kwa sababu kuna mifano ambayo imetokea katika ardhi ya Tanzania. Kuna mtu alikuwa anaitwa Robertinho. Robertinho alikuwa anacheza total football ya kwanza ya pili, mpira uvutii, si ndio? Robertinho alikuwa ni bingwa ngao ya jamii. Robertinho alishinda isiyopungua karibia mechi 8 ligi kuu Tanzania bara kuliko kocha yoyote. Lakini Simba akamnyoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaenjoy total, wanaenjoy timu inamiliki mpira, kupossess mpira. Kama unabisha, kuna mtu anaitwa nani? Benchika alikuwepo katika klabu ya Simba. Naye alikuwa na style kama Robertinho. Ya kwanza mbele, ya pili mbele. Alikuwa anashinda baadhi ya mechi. Lakini watu wanapenda mpira akasema huyu kocha hatufai kwa falsafa zetu na mbinu zetu. Kwa lazima tumhitaji kocha ambaye anamiliki nini mpira. Kwa leo ukimwona Ramovic anapewa maua na Afrika kwa kumiliki mpira zaidi nyuma National, maana yake jambo la kwanza tushukuru uongozi wa Yanga kwa kumleta huyu kocha, kwa sababu malalamiko ya watu wengi walikuwa wanasema Yanga inashinda lakini haichezi mpira unaovutia kama kwa anacheza mwaka jana. Ndio sababu ya Gamondi kuondoka.
Kunyolewa.
So unaelewa Isaya? Yaani Gamondi anaondoka sio kwa sababu alikuwa nani, kwa sababu tu zile tabia, falsafa na mbinu za Yanga kumiliki mpira na kushinda mechi vizuri zaidi, alikuwa ashaanza kupoteza ubora, ndio maana wakamleta Ramovic. Kwa Ramovic amethibitisha kwa vitendo kwa ndio kocha pekee anayecheza mpira mzuri Afrika nyuma ya Mamelodi. Simba amezidiwa, yani Simba katika shirikisho wako nafasi ya tano kwa kucheza mpira, wana asilimia karibia isiyopungua 54. 54, yes, 54, 53. Yaani Simba ungechukua katika mashindano yote wako nafasi ya 13 kwa kumiliki mpira barani Afrika.
Mwalimu, Young Africans tayari washaenda kule nchini Mauritania tayari kwa ajili ya mapambano ya mchezo dhidi ya Al Hilal. Mchezo wa kwanza wakiwafunga kwa mabao 2-0 katika uwanja wenu wa nyumbani Benjamin Mkapa. Mnaenda kule na hapa nimeona kwenye Instagram yako umesema bwana GSM Ghalib Said Mohamed kwamba ametia mzigo wa kutosha pale milioni 500. Kwanza ni kweli, lakini pia kuelekea katika huo mchezo mnaweza mkapata alama tatu katika uwanja wa ugenini kule nchini Mauritania.
Kwanza, jambo la kwanza, kama motisha ambazo imetolewa, kama ni kweli imetolewa hiyo, Ibenge atateseka sana.
500.
Ibenge atateseka sana siku ya Jumapili. Mimi nafahamu wachezaji wa klabu ya Yanga, nafahamu wachezaji wa Kitanzania na Kiafrika. Kama tu katika mechi ya TP Mazembe Moses Katumbi alinunua goli moja milioni mia ngapi? 100. Yeye akaeka dabu akasema mechi mkishinda milioni 500. Na kama hii mechi anakuambia ni milioni 500, Ibenge ataenda kuteseka sana. Jambo la kwanza kuwa hilo atateseka kwa sababu ya motisha kubwa imewekwa na tajiri wa mpira barani Afrika Ghalib Said Mohamed. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Ibenge hana uzoefu kulinganisha na klabu ya Yanga kwa sababu Ibenge tangu 2015 Al Hilal ya Sudan hawajawahi kwenda robo finali, ndo anaenda mwaka huu. Ukichukua kikosi cha Ibenge na kikosi cha Yanga, kikosi cha Ibenge na cha Yanga, Yanga wachezaji wake 70% wana uzoefu wa mashindano ya kimataifa, wamecheza fainali kombe kubwa la CAF, wamecheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ishaenda.
Ukichukua 99.9% kikosi cha Ibenge hajawahi kucheza fainali, hajawahi kucheza robo fainali. Ukichukua kwa mzani huo unakuta Yanga ni bora zaidi kuliko Ibenge. Lakini jambo la pili, hii mechi inaenda kuwa neutral. Neutral jambo moja, kwa sababu Al Hilal ya Sudani wako uhamishoni, hawako nyumbani kwao. Ingekuwa Sudani ungesema kweli Ibenge yuko nyumbani, kwa makaratasi yuko nyumbani, lakini kiuhalisia Ibenge yuko katika uwanja wa neutral. Yaani yoyote Yanga anakuwa, manake tuseme Yanga anaenda kama yuko nyumbani na Ibenge yuko nyumbani, kwa sababu sio uwanja wake ambao umemtengeneza heshima. Ndio maana utamkuta Ibenge ana struggle akiwa katika uwanja wa Mauritania. Mechi ya kwanza Ibenge anacheza na TP Mazembe, walitoka 1-1 mpaka dakika 90, dakika 93 refari ndo anawapa penalti, Ibenge anashinda goli 2-1. Mechi ya juzi ambao wakiwa nyumbani na MC Alger wanasawazisha dakika 83, wanasawazisha kwa nani? Kwa MC Alger. Kumbuka huyo Ibenge amemfunga MC Alger nyumbani kwake. Kwa tabia hizo unazipata kuwa Ibenge akiwa nyumbani kwake anakuwa ni mdhaifu zaidi kuliko akiwa ugenini. Lakini jambo la kubwa unalolipata, Yanga ndio timu pekee iliyoweza kushinda away katika michuano mikubwa hii, aidha klabu bingwa au shirikisho. Yanga imeshinda robo finali away kuna kombe la shirikisho. Yanga imeshinda nusu finali away kuna kombe la shirikisho. Yanga imeshinda finali away. Yanga imeshinda kwa sababu mechi ya Mamelodi na Yanga kiuhalisia Yanga alishinda, tusema refa tu ndio aliamua kuwadhulumu Yanga Sports Club. Ilishinda away mbele ya Mamelodi. Kwa ukiangalia tabia za Yanga na tabia za Al Hilal ya Sudan, unakuta Yanga ina tabia ikiwa away inashinda zaidi kuliko nani? Kuliko ambaye Ibenge akiwa nyumbani anapoteza zaidi.
Ibenge akiwa nyumbani anatoa zaidi.
Ana struggle kuliko akiwa away. Sasa ukiona kwa tabia hizo mbili, ndo watu ukiona kuna mtandao unaitwa African Zone wamepredict, wametabiri, wamesema kwa matokeo ya Yanga, Yanga maana yake atashinda 2-1. Na wale wametabiri 80% ya michezo yote ya klabu bingwa na shirikisho barani Afrika msimu huu, 80% walifaulu. Kwa tabiri wameonyesha Yanga inashinda. Na nikutajia mazingira Yani kimazingira nimekutajia tabia za kimazingira za Yanga na Ibenge.
tactical sasa.
Yanga nao anafanyaje? Anashinda akiwa away na Ibenge anastruggle akiwa nyumbani. Inabaki ni nini? Inabaki ni jambo moja tu, kusubiri dakika 90. Lakini kwa
Au kinachowapa moyo ni kwa sababu Ibenge tayari amefuzu, kwa hiyo hatapanga ule muziki wake au hatakuwa anakamia vile ambavyo kama angekuwa hajafuzu.
Sasa hiyo kuhusu kufuzu na kukamia ni vitu tofauti. Yeah, kukamia huwa nakamia timu ndogo. Sawa? Kukamia ni timu ndogo, yani timu ndogo inamkamia mkubwa. Wewe ukisema kama Ibenge alikuwa anakamia, maana yake unasadifu kuwa Ibenge maana yake ni kocha mdogo na timu yake kwa ni ndogo, ndio maana alikuwa anakamia na hivyo. Mimi nazungumza kiuhalisia.
Ibenge kuchukua mchezaji mmoja mmoja wa Al Hilal ya Sudani na Yanga Sports Club, Yanga wana uzoefu kuliko wao. Wa Yanga ni wakubwa kuliko wao. Kilichotukosi si mechi ya kwanza.
Nani wana quality kuliko mwenzake?
Sisi ni bora kuliko wao. Chukua Djigui Diarra golikipa bora wa Mali, chukua na golikipa wao yule pale wa Sudani. Nani ni bora? Chukua na namba 2 Kibwana Shomari kacheza fainali ya shirikisho. Beki wao namba 2 amecheza hata fainali. Yule Mkongo hajacheza. Chukua namba 3, yes, chukua namba 3, chukua mchezaji mmoja mmoja. Wa Yanga unakuta the best kuliko wao. Na sisi ni uzoefu kuliko wao. Ndio maana nikakwambia Ibenge ana struggle kwa sababu angekutana na Yanga
Winga na winga huku.
Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika brother. Amekuwa mchezaji bora msimu uliopita katika group stage hatua ya makundi.
Nao wana kijana wao wametoka Asa Kisogeo Poko.
Sergio Poko anaanzia benchi. Yaani Sergio Poko, kuna yule anaitwa Ame ametoka Senegal. Wale wote wanaanzia benchi. Wao na kuna kijana anaitwa Koulibaly. Winga wao anaitwa Koulibaly, ndio winga wao namba 11. Sasa chukua una Pacome Zouzoua, mchezaji bora katika mashindano makubwa ya msimu uliopita. Kaifanya Mazembe kaifungua yote. Na Koulibaly ambaye ameshinda kuifungua hata Mazembe, nani bora? Yani tuseme leo Pacome Zouzoua kamfundisha na Koulibaly. Ni kutukana mpira tu. Pacome, yes, ni kutukana mpira tu. Pacome ni mchezaji mkubwa barani Afrika. National team anaitwa national team ya Ivory Coast. Wachezaji wakubwa wanaitwa Ulaya, katika Afrika peke yake anaitwa yeye. Wewe unasema mchezaji mdogo huyo? Ni mkubwa kiwa kwa Haya, Stefano Aziz Ki utafanisha na kale na kina Mugisha. Nikosea mpira tu, nikosea mpira. Wala kina ile dogo Hame aweza kumfananisha na
Abdulrahman striker, top striker.
Sasa Abdulrahman, yes, Abdulrahman ni striker ambaye
Rastaman. Experience.
yeah, no. Yani uzoefu wake wote ule wote unaoona naye hajawahi kucheza tatu robo finali kwa bingwa barani Afrika. Yaani uzoefu wako unaona wewe, kwa sababu alikuwa anacheza tu, anaishia hatua za makundi na anacheza national team ya Sudani. Sasa wewe una Abdulrahman kiuhalisia katika mashindano haya na Clement Mzize unaenda na nani? Isaya. Yaani Clement Mzize Wydad ameleta sasa hivi, nimeona kwa kuna ofa, kuna mtu ameposti US dollar milioni 1.5 wameleta na yule Abdulrahman, nani bora? Tuseme ukweli wa Mungu. Kwa tunakubaliana kwa Mzize ni bora kuliko Abdulrahman. Kwa ukichukua mchezaji mmoja mmoja sisi ni bora kuliko wao. Kwa cha msingi Ibenge hana uwezo kwanza kutuzuia. Jambo la kwanza. Uwezo huo hana, kibuliko hana, mbinu hizo kutuzuia hatu hana.
Mtapiga vibaya vibaya.
Ibenge tunaenda kumshikisha adabu. Ibenge anatakiwa jambo moja alifanye la kimkakati. Na hii ni kodi kwake. Akicheza na Yanga asipishane. Kwa sababu National kuna ubora wake msimu mwaka jana hakupishana na Yanga, alipaki basi. Kiburi cha TP Mazembe amepishana Benjamin Mkapa, amepigwa bao 3. Kule kwake Lubumbashi Mazembe alipaki basi. Hakutaka kupishana na Yanga. Kwa Ibenge alikuja mechi ya kwanza Benjamin Mkapa, alipaki basi, alipiga counter attack akapata magoli. Akieta kiburi cha kibinadamu, kiburi cha mafanikio, asema apishane na Yanga. Ibenge kiburi.
Wanasema kibri.
Ibenge ataenda kuweka historia Afrika kuwa kocha ambaye amefungwa mabao mengi. Hata National amepiga mtu bao 6, Ibenge anaweza kapigwa hata bao 7. Kwa akileta kiburi cha kibinadamu, kiburi cha ukocha, kwa mimi nimefuzu, mimi nataka tupishane na Yanga, atateseka. Kwa cha msingi tu ni Ibenge ni moja tu. Apaki basi ili kuheshimisha mpira wa Afrika. Apaki basi ili kuendelea kulinda status yake. Apaki basi hili maana yake atimize malengo yake ya kwenda robo finali akiwa amefungwa magoli machache.
Kwa amani.
Yes, lakini kama apendi amani, mwambie afunguke siku ya Jumapili.
Mtamfikishia bwana Ibenge. Umemsikia mwalimu Yanga amekuambia kama unataka uende robo finali kwa amani, basi upaki basi ukiwa huko Mauritania. Young Africans wamekasirika, wamechukia.
Tumevurugwa. Tumevurugwa.
Hatari.
Hiyo mwanangu Jumapili? Jumatatu ndio mwanangu Sadede.
Mapema.
Mapema sana.